Ai, mambo vipi kama kawa? Tunaye mwanamama kutokea hapa hapa kwetu Bongo Tanzania ambaye yeye ameadhibiwa na mwanamke mwenzie kwa kosa la kuchukua mume wa mtu. Yaani ni mume wa mtu ambaye alikuwa tayari ana mke wake, alafu huyo mume katoka nje ya ndoa yake na akatafuta mwanamke mwingine nje kabisa. Na baada ya kujulikana, unajua bwana, haya mambo mapenzi unaambiwa huwa hajifichi. Sasa taratibu mume akaanza kuonekana anabadilika ndani, baadhi ya vitu vikawa vina change na mwanamke akaona kwamba hii bila shaka kutakuwa kuna kitu ambacho kinamsababisha mume wake abadilike. And of course baada ya kufuatilia akaja akagundua kwamba mwanaume huyo yuko na mchepuko nje ama yupo na mwanamke mwingine nje, which is mwanaume alikuwa tayari ameshaoa na ana mke wake ndani, lakini akatoka nje na kwenda kutafuta mwanamke mwingine. We all know kwamba Mungu ndio ametuumba na matamanio kila mtu kwa kutofautiana, lakini pia ameumba na ile roho ya kutokulizika ile, yani kuna kanafsi fulani hivi kanakwambia kitu kingine mbona kama kizuri, hebu fanya mpango wa kukipata. Sasa mshikaji akatoka nje ya ndoa na akaenda kuwa na mchepuko ama mwanamke mwingine na akawa naye kwenye mahusiano, mbanga za hapa na pale na nini. Baadhi ya watu wakawa wakimpelekea maneno mke wa ndoa kwamba mumeo ana cheat, ana mwanamke mwingine, ana vitu kama hivi na nini na nini na nini na nini. Akapewa ramani nzima kwamba sehemu fulani, mtaa fulani kuna mwanamke mwenzio kule, kwa hiyo mna share. Sasa kitu ambacho alikifanya yule mwanamke baada ya kugundua kama mumewe ana mchepuko nje, yeye hakutaka kujaji chochote wala kuuliza chochote, isipokuwa alichokifanya ni kumwadhibu yule mwanamke ambaye alikuwa anachepuka na mume wake kwa kumgeuza kuwa kama mfano wa ng'ombe, kwa maana ya kwamba kama ambavyo unaona kwenye hiyo video hapo, yani huyo mwanamke amegeuzwa miguu yake kuanzia kwenye kiuno kushuka chini ni ng'ombe kabisa, na ana kwato za ng'ombe kama ambavyo unashuhudia hapo. Sasa hiyo ni adhabu ambayo amepewa na mwanamke mwenzie baada ya kuchukua mume wa mtu. Sasa nikapata pia bahati ya kuzungumza naye na kumuuliza hii imekuwaje kwaje na imewezekana vipi yeye kuchukua mume wa mtu, kwani hawakujua kama huyu mwanaume ni wa mtu na ana ndoa tayari au iko vipi? Eti mama
Wanaume pia si wa kweli, kwa sababu anapokufuata hakwambii ukweli kama ana mke ama hana. Na sisi ni wanawake tunafuatwa, tutakubali tu, kumbe tunadanganywa. Kwa naomba wanawake wenzangu wawe na msimamo pia, na wanaume tunawaomba wawe na msimamo, wawe wa kweli kwa wanawake. Naomba watusaidie.
Do aise, pole sana. Kwa hiyo wanaume pia inabidi tuwe tunakuwa ukweli hapa kwenye kuwa ukweli wanaume, do to my side no comment. Lakini hicho ndicho ambacho kilichompata huyo mwanamke mwenzenu, lakini pia hicho ndicho ambacho amekisababisha mwanaume mwenzetu, na hivyo ndivyo ambavyo amefanya maamuzi mwanamke ambaye alikuwa ndani ya ndoa na ameona kama kumfuata mwanamke mwenzake wakazungumza kiwanawake kama vile haitakuwa nzuri na haitakuwa solution. So yeye akachukua maamuzi ya kumgeuza mwanamke mwenzie kuanzia kwenye kiuno kwenda chini awe kama ng'ombe, na kama ambavyo unamuona hapa ana kwato kabisa aise. Du, noma sana. So kwa taarifa kama hizi zaidi na kujua nini ambacho kitafuata hapo mbeleni, endelea kuifuatilia Bongo Digital TV, lakini pia usisahau kusubscribe na kugusa alama kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinatokea ndani ya Bongo Digital TV.